Watu wakujue kwamba umeokoka. Fanya watu wakujue kwamba unaomba. Fanya watu wakujue kwamba wewe unasoma Biblia, unalo neno la Mungu. Hapa kuna watu ambao roho ya shetani inakuwa inawafunga sana. Nitataka nianze na mfano huu. Mfano, tupo ndani ya basi. Humo ndani ya basi tumekaa humo na polisi officer. Ila huyo officer amevalia kiraia, isipokuwa tu ana ID yake mfukoni ambayo anaweza kaonesha ama vitambulisho vyake. Huyo afisa mle ndani mmetokea labda vurugo, basi ameanza kuzungumza pasina kujitambulisha ni nani. Kuna uwezekano akapigwe hata makofi, na huku yeye ni polisi. Shida tu hakujitambulisha yeye ni nani. Kuna nguvu sana ya kujifahamisha ya kwamba wewe ni nani. Ninataka nikuambie, kama wewe umeokoka, usione uoga wa kuambia watu kwamba umeokoka. Unajua, unaposema umeokoka, watu watakuchukulia kwa njia nyingine hata kama hawaja kuamini. Kitu cha kwanza tu, wewe sema kwanza umeokoka. Baada ya kusema umeokoka, onesha sasa yanayofanana na wokovu wako. Kama ni neno, toa ndani ya basi. Kama ni kuombea wagonjwa, ombea wagonjwa na wapone, ili watu wahakikishe. Maana neno la Mungu linafuatana na miujiza nyuma yake. Bwana asifiwe sana. Neno kama neno linatambulikana na miujiza ndani yake. Kwa hiyo lazima ujifahamishe, lazima ujitambulishe mbele za watu kwamba mimi nimeokoka. Na hata mbele za shetani lazima ujitambulishe kwamba umeokoka. Nashangaa Wakristo leo ama watu ambao wameokoka ni watu ambao wanajificha sana. Shetani hana asili ya kujificha, ndo nikwambie. Ndio maana hata siku moja utakuja umuone malaya ajifiche, utakuja umuone mlevi ajifiche. Wanakaa barani mabaa, ukienda unawaona tu wanajitambulisha, sisi ndio wenyewe sisi. Sasa ninashangaa sisi ambao tulitakiwa tuwaokoe watu tunajificha. Ulizo yangu ni kwamba utawaokoaje watu hali wewe mwenyewe huku umejificha? Kwa hiyo ninaomba uwe ni mtu wa kujionesha popote unapokwenda, iwe kwa sherehe, iwe mahali popote, hata iwe kazini kwako unapofanya kazi, waambie wajue kwamba umeokoka. Hata iwe hospitalini, waambie wajue umeokoka. Mahali popote unapokwenda, waambie wajue unaokoka. Bwana asifiwe sana. Tumekutana na mengi. Mimi binafsi nakuwa na namna nyingi za kuambia watu nimeokoka. Niliwahi siku moja nilipokuwa naendesha gari, mabinti fulani walikuwa kwa upande mwingine, wakawa wamefungua dirisha. Basi nilivyowaona tu ile namna, walikuwa mabinti tu fulani kama wanne hivi, namna zao tu za ukahaba kahaba. Mimi nikasema hapana, Mungu nisaidie sana. Mimi nilifungua tu dirisha, nikawaonesha Biblia, nikachukua Bible hii, nikawaonesha Bible, nikafanya hivi. Ile ilikuwa ni kitendo. Niliwaonesha wale mabinti kwamba ndio, ninajua mnataka kunishawishi kwa namna yote, lakini mimi kitambulisho changu nimeokoka. I say, wale mabinti tu waliishia kucheka, na sawa sawa na jinsi tulivyokuwa tunaendesha gari, basi ilibidi tu niongeze spidi ili tusiwe nao kwenye line moja, lakini huku wameshajua nimejitambulisha kwamba nimeokoka. Sio vibaya ukijionyesha ya kwamba umeokoka. Hiyo inakuwa inamvunja sana nguvu adui ambaye ni shetani. Ukijitambulisha kwa shetani kwamba umeokoka, itakuwa ni sababu ya yeye kukukimbia. Haya yaliwahi pia kumtokea mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Ibrahimu ameenda Misri. Ameenda Misri na mke wake Sarai. Alipofika kule Misri, akamwambia mke wake ya kwamba, mke wangu, mimi nakuomba, huko Misri tunapokwenda, mimi nitajifanya kwamba mimi ni kaka yako na wewe ni dada yangu. Ibrahimu aliogopa Kwamba asije akauawa. Kumbe akampa shetani ambaye alikuwa ni mfalme credit ya kukaa pamoja na mke wake. Jitambulishe, usije ukanyang'anywa kilicho chako. Jionyeshe kwamba umeokoka, watu wasije wakakuzoea. Unajua kama utambulishi kwamba umeokoka, utazoeleka tu. Mimi kuna mahali ninafika, kama kuna maongezi fulani yanaendelea, mimi nikifika lazima maongezi yakatwe. Lazima sema hapana, amefika mtu hapa, hapa amefika mtu, haya maongezi hayafai haya. Huo uwezo ninao kwa sababu wananijua popote ninapokwenda. Wakati mwingine nina Bible yangu, wakati mwingine ninakwenda ninazungumza tu, ni habari ya wokovu mtomoni, ninajitambulisha. Inampunguza sana shetani nguvu. Kwenye kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura yake ya pili na mstari wa 15 anasema, Timotheo wa pili 2:15 anasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayaraki, ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Huyu ni Mtume Paulo anamwambia Timotheo kwamba ujitahidi kujionyesha kwa watu. Kujionyesha kwa watu ni kutoka nje, kuambia watu mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, mimi ninampenda Yesu, mimi. Hapo shetani hata huko atakuja kujaribu, ila ameshajua kwamba huyu jamaa ameshaniambia ameokoka, kwa hiyo bora nikaongeze spidi. Unapokosa kujionesha, watumishi wengi kama wanafika mahali wanaingia kwenye mitego ni kwa sababu hawajitambulishi. Unajua shetani anafanya kazi 24/7. Anapokuwa anafanya kazi masaa yote, anakutamani tu akukute kwenye mazingira ambayo hayakufai mtumishi, atakushawishi. Kwa hiyo kwenye maeneo yote ninakuomba jitambulishe. Kuna mtumishi wa Mungu Musa kwenye ile Kutoka 3. Utasikia hapa Musa aliposema hapa Kutoka 3 mahali fulani hapa. Kutoka 3:13 anasema kwamba Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wataniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Huyu ni mtu ambaye ametumwa. Baada ya hapo amepiga target, amesema hapa huku kuna maswali tu yatanikuta. Sasa watakaponiuliza hili swali, niwaambie jina lako nani? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kikubwa lazima ujiulize, ninapokwenda mbele za shetani, ninapokwenda mbele za adui, nitawaambia ninayemwabudu ni nani, Mungu gani, lakini pia amenisaidia nini? Ndio maana Mungu aliwaambia Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, ili wakumbuke makuu Mungu aliyowatendea hao ndugu. Unapokwenda kujitambulisha kwa adui ama kwa watu wasiookoka, usiseme tu ninamwabudu Mungu, watakuuliza huyo Mungu aliwahi kukutendea nini? Ndio maana ujasiri wa mtu yeyote upo katika ushuhuda. Ndio maana mimi ninapokwenda mbele za watu nawaambia Mungu huyu ameniponya na ugonjwa huu, nilipewa sumu akaniponya, lakini pia aliniponya na ajali 4, lakini pia huyu Mungu ameniponya na dhambi ya kutizama picha za ngono. Huyu Mungu ameniponya, ndiye Mungu ninayemwabudu. Watakaposikia huo ushuhuda, akili zao zitaanza kufikiria, kweli huyu Mungu aliyetenda hivi, yawezekana ni yeye. Kwa hiyo lazima umtambulishe Mungu wako, na unamtambulisha Mungu katika yale ambayo alikutendea. Ndio maana hata Daudi kwa kwenda kushindana na Goliati alimwambia mfalme Sauli ya kwamba mimi Mungu aliniokoa na dubu, aliniokoa na makucha ya simba, nina imani bado ataniokoa na Mfilisti huyu. Kwa hiyo lazima umtambulishe Mungu, useme mangapi Mungu aliyokutendea mbele ya adui ama mbele ya wazinzi ama mbele ya wachawi. Mwambie Mungu aliniponya hii, Mungu aliniponya hii, na hata bado leo aweza kuniokoa.
Hiyo itakufanya uvuke salama katika mazingira yote ya kuisogelea dhambi. Bwana asifiwe sana. Unajua, unapokuwa unajibana tu, nimeokoka, unajifungia ndani, wokovu wako wewe unakuwa tu ni wa kanisani na nyumbani kwenu. Kwanza hata nyumbani kwenu pia ni mpagani. Yaani wokovu wako ni wa kanisani tu. Unafika tu kanisani, Bwana yu mwema. Lazima wokovu wako hata mitaani unapopita sema Bwana yu mwema, Bwana yu mwema, hakuna mwingine kama wewe. Bwana yu mwema, Bwana yu mwema, Bwana yu mwema, hakuna mwingine kama wewe. Bwana yu mwema, Bwana yu mwema, Bwana yu mwema, hakuna mwingine kama wewe. Bwana yu mwema, Bwana yu mwema, Bwana yu mwema, hakuna mwingine kama wewe. Unapopita mitaani, unapopita mahali popote, waambie watu Bwana yu mwema. Waambie, washuhudie watu tu, waambie watu. Yaani ujitambulishe kwa watu. Nafikiri haya yatakuvusha salama. Nitakujia tena kwenye kipengele cha pili ambacho nitachukua pointi ya 5 hadi ya 9.